Mama alipokuwa anafua zile nguo, alipomaliza akaenda kwenye ile kabati, akaona pete hamna. Akapangulua vyombo vyote, akaona pete hamna. Akaliamsha. Alipoliamsha yule mama alikimbilia kwa mchungaji kwanza alikookoka jana. Akamwambia mchungaji, leo yametokea ya mambo ya ajabu. Naiona ndoa yangu imepotea kabisa. Nini? Anamwambia, nilipokuwa nataka kufua nilichukua ile pete ya dhahabu nikaweka pale kwenye kabati. Nilipoweka kwenye kabati nifue, kwa sababu ile ningefua ingechubuka. Ile ni ya dhahabu, alininunulia mume wangu ni ya milioni kadhaa, milioni 1 na point kadhaa. Sasa ingechubuka, si unaona kama sasa mimi. Akasema hivi, yule mume akamwambia, unasikia point? Akamwambia yule mchungaji akamwambia, naiona thamani yako bado ipo inaendelea kuishi. Naiona thamani yako inaendelea kufanyaje?
Kuishi.
Naiona pete yako bado ipo katika jina la Yesu. Naiona haijapotea kwa jina la Yesu. Acha kulia, anza kumshukuru Mungu. Ongeza vigelegele hata kama hujaambiwa. Sasa yule mama kumbe alipokuwa ametoka kwa mchungaji, akawaza pete ya milioni imepotea. Sasa nitafanyaje kwa mume wangu na mume wangu ni mkali vipi? Akasema hapa, akatafuta plani. Huyu mume wangu anapendaga chakula gani? Akagundua anapendaga samaki wabichi, wale wa kurostiwa. Na kumbe ile jioni jioni wavuvi walipita baharini na ile mitego wakakumba kumba zile samaki, wakaja wakamwaga pale. Yeye anapita akaona samaki pale wengi wabichi wabichi ndio wamemwagwa pale chini. Akasema, mama, tukuchagulie unataka samaki gani hapa? Akasema nataka samaki huyu na huyu na huyu, watatu hao wananitosha. Akachukua wale samaki akaweka kwenye lambo ili akawaandae mapema. Akaanza fika pale nyumbani, akakoleza moto, akaanza kuwaparata vile, kuwatengeneza wawe vizuri ili mume wake akija awapate vizuri. Kitendo cha kwanza kuparata wale samaki, kuparata, alipofika akawapasua pale katikati, pap, akakutana na kisu kimegonga kama chuma ndani. Kupasua hivi anakuta ile pete iko vile vile kwenye tumbo la samaki. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hakuamini macho yake, akaingiza mkono kwenye tumbo la samaki, akavuta, akaona hey, inang'aa vile vile, tena imeongezeka kung'aa kwa sababu ilikuwa kwenye tumbo la samaki. Ay, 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 ay. Haleluya, haleluya, haleluya. Akaona pete inang'aa, yaani ni vile vile kama ambayo alimnunulia mume wake, lakini hii tofauti yake inang'aa zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Alipoichukua ile pete yeye kumbe alienda akasikia Mungu anamwambia akaweke chini ya uvungu, chini ya mto. Mume wake ana biti zile zote, ana biti zile zote. Alipofika sebuleni akamwambia, wewe mwanamke mpumbavu katika wanawake wapumbavu, pete yangu iko wapi? Pete yangu ya almasi niliyokununulia nikakuvisha kwenye kidole iko wapi? Baba, mbona kama ugomvi? Kwani tusikae chini tuka? Hakuna cha kukaa, nasema pete yangu iko wapi? Baba, sio tukae, ndakunasa makofi. Yameanza nini makofi tena? Basi baba, twende chumbani. Akafika akafunua ule mto, akachukua pete. Baba! Ni pombe imekolea nini manake? Akasema mbona hii nilitupa? Akaanza kutoa siri pale pale, kama nilitoa. Wewe vipi mwanamke, hii pete imepatikana wapi? Yaani ameshikwa, amekamatwa, yaani ameminywa, yaani haisemeki kwa sababu usikute mambo yalianza kuharibika huko chini.
Amen.
Yesu wetu ni mbabe Yeye ni kamanda, yeye ni finiforce ya mbinguni.
Kabisa.
Wewe tu wewe unamchukulia poa poa, wewe tu unamchukulia poa poa. Nataka nikwambie wewe tu ndio unamchukulia poa poa, lakini huyu ni kamanda, ni jabali hatari, likishuka kwa mtu anasagika kabisa.
Amen.
Asubuhi akasema, ule ule usiku akamwambia, naomba asubuhi unipeleke kule kwa mchungaji wako ulikookoka. Asubuhi naomba unipeleke kwa yule mchungaji wako wapi? Ulikookoka.
Amina.
Alipoambiwa vile akasema hivi, asubuhi na mapema naomba uniamshe twende kule kwa yule mchungaji wako. Huwezi amini, Masiala mke wake akamuuliza asubuhi, mume wangu nikuandalie maji, si ulisema tutaenda kule kwa walokole kule kwa wachungaji? Akasema haijatenguliwa, iko vile vile. Ratiba zangu nimeiweka iko vile vile, tunaenda kwa walokole. Kumbe bwana anaenda kuokoka.
Mm.
Alienda kusalenda akampokea Yesu. Haleluya, haleluya. Akampokea Yesu akaingia ndani ya maisha yake. Hivi ninavyokuambia saa hizi ni mchungaji, ni mtumishi wa Bwana. Anachapa injili ya Bwana. Haleluya! Una Yesu aliye hai. Una Yesu zaidi ya wachawi. Una Yesu zaidi ya vipembe. Una Yesu zaidi ya kitu chochote. Amradi wewe tu ukajitambua. Nataka nikwambie, utaweka mikono juu ya wagonjwa. Wagonjwa watapokea afya, watapokea uzima. Hakuna hata makofi kwa Yesu. Makofi wapi kwa Yesu? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Niombe kwamba simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Mwambie Bwana ukanisimamishe kwenye wokovu.
Mm.
Mwambie Bwana ukanisimamishe kwenye wokovu. Maana wewe ni njia, ni uzima, ni afya. Wewe unafanya vitu vilivyoshindikana.
Mm.
Wewe unafanya mambo yaliyofichika. Sasa Mungu nitumie. Mwambie Bwana niko hapa. Naomba unisaidie, nitumie kuanzia leo.
Amina.
Mimi nataka kwenda viwango vya juu.
Mm.
Sitaki mimi kudumaa. Sitaki mimi kudumaa.
Kabisa.
Sitaki mimi kifafa. Nataka kwenda viwango vya juu. Hebu inua sauti yako. Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninaliinua